Tulianza kampeni za chama kitaifa tarehe 28 mwezi Agosti mwaka huu, lakini kuanzia hapo sisi jimbo la Muleba Kaskazini tumekuwa tukifanya mikutano ya hadhara, mikutano ya ndani, ya nyumba kwa nyumba, na tumefanikiwa sana kufikia vijiji vyote 64 vya jimbo la Muleba Kaskazini. Vijiji vyote tumefika kwa kushirikiana na madiwani. Asanteni sana madiwani wenzangu wa kata na wa viti maalum kwa jinsi mlivyofanikisha mikutano hiyo. Asanteni sana madiwani. Lakini mwenyekiti pia niendelee pia kukushukuru kwamba uongozi wa mkoa na wa wilaya ulinipa sapoti kubwa sana kipindi chote cha kampeni. Nashukuru sana. Ndugu zangu wana Muleba Kaskazini, wakati tulionao sasa hivi tunaendelea kuhitimisha kampeni zetu za uchaguzi kuanzia za urais, ubunge na udiwani. Siku zilizobaki, nawaomba sana tujipange kuona kwamba tunakamilisha hizi kampeni kwa kuongeza mtaji wa kura. CCM oye! Nia yetu wana Muleba Kaskazini ni kuona kwamba tunapata kura nyingi za kishindo za mgombea wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan za ubunge na madiwani. Ndugu zangu, sinawezekana? CCM oye! Ndugu zangu, mafanikio tuliyopata katika miaka mitano iliyopita ni makubwa, tunapasa kuyaenzi sawa, kwa kupiga kura nyingi za kishindo. Nachowaomba ni kwamba tunafahamu sote tumepata mafanikio makubwa kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya afya, barabara, na labda hapa niseme pia nishukuru kwamba kwenye upande wa barabara kilomita 164 za barabara zimejengwa katika jimbo letu la Muleba Kaskazini. Tumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Lakini katika kipindi cha miaka mitano iliyopita tumepata zahanati mpya 8 na kituo cha afya kimoja ambacho kinaendelea kujengwa kule Ngenge. CCM oye! Kwenye upande wa umeme kwenye vijiji vyetu 64, vijiji 56 tayari vimepata huduma ya umeme, bado tu kujazilizia. Zimebaki tu vijiji 8 vya visiwani. Mimi naamini kwamba ndani ya miaka mitano ijayo visiwani tutazima vibatari, tutawasha umeme. Mama Samia oye! Kwenye kilimo, ndugu zangu, tunajua kabisa kwamba tumepata mbolea ya ruzuku kwa kiasi kikubwa ambayo imesaidia sana kuimarisha upande wa kilimo. Lakini vile vile tumepata pia miche ya kahawa ambayo tumesaidiwa katika vijiji mbalimbali na familia mbalimbali. Licha hivyo ni kwamba kama mlivyosikia wakati wa ziara ya Mama Samia Suluhu Hassan pale Muleba, aliahidi kwamba wataendeleza shamba letu la miche ya kahawa kule Makongora, Ruanga. Ndugu zangu, lile shamba litakuwa ni shamba la mfano na litachochea sana usambazaji wa miche ya kahawa katika jimbo letu la Muleba Kaskazini. Mama Samia oye! Lakini pia akuishia hapo, pia mama amesema kwamba kwenye upande wa maji, ndugu zangu, kwenye upande wa maji ameahidi kwamba kutaanzisha mradi mkubwa sana wa kutumia maji ya Ziwa Victoria kuleta maji katika maeneo yetu ya vijiji na vitongoji. Ndugu zangu, huo mradi utasaidia sana katika kutatua kero ya maji ya matumizi ya nyumbani, ya biashara, pia ya kilimo. Mama Samia oye! Tuwe tayari kupokea huo mradi. Tuwe tayari kupokea huo mradi. Ndugu zangu, mambo ni mengi sana ya kimaendeleo, lakini jingine la msingi sana, vijana wa hamasa na vijana wote, nachopenda kuambia ni kwamba kwenye upande wa vijana ziko fursa nyingi zinakuja kwenye upande wa kilimo, uvuvi na ufugaji ambao zitachochea sana ajira nyingi kwa vijana. Sawa ndugu zangu, vijana oye! Lakini pia kwenye upande wa michezo, ilani ya chama imewajali pia vijana, imeainisha kwamba kutakuwa na kuendeleza vipaji vya vijana. Kwa hiyo vijana muwe tayari, kutakuwa na ligi za mpira na michezo mingine, mtapatiwa jezi na mipira. Mko tayari? Mko tayari? Sasa vijana, nawashauri sana muwe tayari. Oktoba 29 muhamasishane, Muhamasishe kina baba na kina mama wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura, na tupiga kura nyingi sana kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Hizi kampeni nzuri na kampeni za kistaarabu zimekuwa katika mkoa mzima wa Kagera, na hii imeonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi kimeonyesha ukomavu wa kisiasa. Dunia nzima walikuwa wanaangalia kampeni zetu zitakuwaje, kama ilivyokuwa wakati tunafungua ule mkutano, na ndivyo tulipokuwa tunafungua kampeni, na ndivyo imekuwa vile vile hata hapa. Naona mpaka sasa hivi kuna utulivu, watu wamekaa wanasikiliza, hatuna bunduki zilizozunguka. Hii ni mfano mzuri wa kuonyesha katika kanda kwetu hii. Sisi tuko pembezoni, tumezungukwa na nchi mbalimbali, lakini sisi tunatoa funzo kwa nchi jirani jinsi mnazoweza kuendesha kampeni za kutafuta dola, kuwa na kampeni za kistaarabu. Hakuna kutukanana, hakuna kuvutana. Huu ni mfano mzuri katika kanda yetu ya hapa ya Afrika Mashariki. Wagombea wetu wote tuliowatanguliza kwa maana ya wabunge wanaogombea pamoja na madiwani wamezunguka maeneo mbalimbali, wameeleza utekelezaji wa ilani ilivyotekelezwa kwenye maeneo yao. Ninyi ni mashuhuda, mnaambiwa, lakini mna macho, mnaona wenyewe. Kweli awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan imetufanyia mengi. Kikubwa kwa vijana, hii miradi yote iliyotekelezwa, mlikuwa mnazungumza zahanati, mlikuwa mnazungumza sekondari, imetekelezwa bila kufukuzana, kushikana kama ilivyokuwa zamani. Hakuna mchango wowote. Maanake tulikuwa tunashikana, vijana wanakimbilia polini wakati wanadai wachangie sekondari, wachangie zahanati. Hii miradi yote mikubwa na ya kupendeza imefanyika bila kusukuma michango kutoka kwa wananchi.